Mastori yetu ya huku kwa kweli kuna kitu ambacho tunakifurahi sana. Ikifika siku za mvua tunaenda kwenye kuogelea kwenye maswimming haya. Tunanyanyua vichwa na kwamba tunaweka midomo wazi ile mvua ingie midomoni. Mpaka ule mwenye lile neno pale, mwenye ile swimming lake ana kazi ya kucheka. Anatangaza kwenye mic, kina mama basi tokeni kidogo mpate kidogo hata joto. Hakuna! Tunazama kama maji tunavika shingo juu. Walikuja wahindi mpaka waliahirisha kuogelea, akasema hapana leo naona sikukuu ya kina mama. Mpaka mwokoaji kaja. Na huyo mwokoaji akiokoa sasa dada yangu. Kana kukumbatia. Kiki niache. Unaye huyo, unaye mpaka kwenye unamuuliza kwani pajani kuna umekajiwe?
Pajani?
Shauri yako kumbatia sana, kumbatia hivi anakuokoa. Wewe sasa unafakana na mpepe akuzamisha chini akupoteze maboya. Sasa anakuja kama mkewe. Baba maji pajani sasa akachukua kisu kagandisha. Wewe tena unaomba msaada.
We.
Habari ya chari kakazana akakushika kifua. Kifua chake naye sawa. Mpaka kwenye ngazi. Ukitoka wewe urudi. Kamera yako umesamee. Na kazi yake wakiamba sisi tunaogelea, wewe nenda kuna maboya, hataki. Ah, mnaweza mkazama wakati ya balaa mkanifukuzisha kazi yangu. Akikoko kwanza akika kwa nyuma yako ya mgongo ndio utakoma. Unakwenda unapigizwa wewe kwenye makalio mpaka nje. Baba niache mwenyewe anajua kutoka. Ah, utazama utazama. Anakunyanyua utazama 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 utazama. Haya mama twende twende mama. Niache! Utazama ah wewe.
Huyo kiboko mwokoaji.
Dada mpaka unaogo. Dadangu mwani sengie mwokoaji akunyanyua kama unanyamaza kinywa banda makalio. Watu washangaa mbona ongei, unafikiria nyuma yako kuna nini? Yaani hatuna hata amani na wewe mwokoaji.
Haki ya Mungu. Mwokoaji sio mtu mzuri.
Ukimwona fua limejaa sasa akachukua mito kaweka. Huku chini mdogo kaka tuni. Kazi ndo hiyo.
Ya kuokoa watu.
Ya kuokoa watu na kuwabanda mbeleni. Haiko naona oo. Ah, nende nikaogelee bwawani. Kuna bakali vipi hatulipi? Basi ukizama anakaa pembeni. Ogele vizuri ogele kina mama. Basi wewe tena chubwi akinyanyuka na wewe. Mnaelea juu nakwambia kunyuma kana anacheza muziki, ulikuwa huku mnapepea. Kwa yule baba akamwambia naomba uniogeleshe mke wangu. Akamwambia njoo mama. Kufika akamchukua akamkumbatia kama mwanae, uso wake na yule muogeleaji wanaangalia. Baba uchungu umemshika. Toka ndani. Mwanzo uje kuogelea kibwawa hichi, mwanzo mwisho. Wewe unamuogeshaje? Unampakata kama mkeo?
Baba wivu umemshika.
Yaani huwezi kuvumilia. Ndio basi wenyewe tunafiziaga waume zetu hapo kazini tunaenda kuogelea. Lakini kama mume wako analo uchungu hawezi kuvumilia.
Kuolewa.
Kwa sababu mkono mmoja kama anacheza blues, anaukamata upande huu, miguu ananyosha na kupakata miguu inaelea kama hata. Wewe tena unaganda kama chuma, uso unaukaza. Kumbe linakukuta neno pale mtu anaogelea kile lako unasema baba nitoe beli nitoke nyumbani.
Ni muuni huyo mtu.
Kwanza ukimwangalia macho mekundu.
Kwa nini lakini anafanya hivi?
He, yani wewe mwenzangu si kwa nini tabia hiyo baba. Kuna mama wewe mwenyewe kaja na mpenzi kao cheza mpira sio mumewe, anaambiwa hapo kina kirefu usiruke. Basi akaenda kuruka kwenye kina kirefu. Tulisikia tu chubwi paka chini. Yaani tunasikia tu maji tu. Bouncer cho! Bouncer hajauliza. Alivyopanda juu bwana bibi kanyanyuka shati liko juu. Kifua chote wazi. Bouncer baada ya kushika mkono kashika titi. Ananyanyuka nao. Watu wewe! Mama yule kanyamaza kimya kama kijatokea kitu. Kaomba okolewe, tutamfanyisha juu avuchanyuka na kuondoka sawa. Ah, yani hana mchezo. Kwanza akikuanga kidogo tu anacheka juu nitakupata tu. Wewe ukija mambo mmesura yako dada mambo safi. Nenda kuogelea. Haina shida njoo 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 mama njoo. Kifika kama mna blues.
Kama mnacheza blues.
Shauri yako umeganda miguu na kaza tu. Wewe mbona miguu acheni? Mimi ndo navyotaka kuogelea hivi sitaki. Sitaki shasema sitaki. Hutaki ni sitaki. Yaani hauna raha. Kuna bibi alishika taili mpaka kajikata. Bibi kashikwa kwa kunyuma anavutwa. Niache sasa mwenyewe najua kuogelea baba. Baba niache baba. Baba kashikwa, baba kamshika kiuno. Twende kwa utatazama. Baba sizami niache. Yehe, kama adhabu. Maana maji unafanya kama adhabu. Yaani hatari. Kwanza kipenzi laini.
Anachovaa.
Shauri yako mbele kaa akadosa. Kwa hiyo akizama sie mbio. Atakaye mdaka naye.
Usiniambie.
Baba huyo alipwi shilingi. Yeye ndo kazi yake tena kuja kama kutoa msaada.
Ah, muhuni huyo mimi nakwambia.
Kuna siku nakwambia kaja bibi kakumbatiwa, si tukasema anamuua. Bibi kila kitoka inabisha kichwa chini. Bibi vipi? Mtaka toke kwenye maji? Wewe baba si mtoe. Ah, mwacha ogelee bwana, mwacha ogelee. Na sasa hivi nataka nitoke, yangu imeisha. Umeingia saizi ile imeisha. Basi baba nishasamee, swabi lai basi natoka. Atoke katoka. Haifai baba alivyoshika ule bibi alivyoshika ule ukuta, alikuwa na ukuta ngonga panda ngazi na kuondoka sawa. Lakini
Kwa hapo anawapeleka maji marefu hapo.
ndio yani
Ah, ndio maana mnaomba nitoe.
yaani unaongea hivi unamnong'oneza nitoe baba. Baba nitoe! Waliwego wasikie. Mkono kana na Tomasa.
Mimi hapo ndo ninapochoka
Usishike kiuno, unaongea hata kwenye maji watu washangaa, "Hey, huyu vipi? Sitaki kushika kiuno, sitaki kushika kiuno."
Nini nini? Akona kuzamisha chini akupandisha juu macho watu wavotapika maji. Sasa wako kunywa uji. Kuogelea mwezi utafuta kesi yule ni maneno mengi. Kwani wewe unahusika hapa? Asubuhi miogo yake na kachumbari na juisi yake anasogea pale. Mimi nahisi kama kidogo akili yake sio nzuri. Kwa sababu kazi zote atafute kazi kama ile. Basi vaa tight nzito, anavaa mipenzi ile kama nani ya. Aka bora teki kwa boxer inabana. Mipenzi kama sketi ile ya kuchanua. Ana akili yake huyu baba. Kwa kweli yani hapo ndo changamoto tulioikuta sisi. Na kama sikukuu ndo tulikoma. Anapokuogelesha na la chali na kuchukua kuweka hapa juu. Anakwenda suku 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 mpaka wewe. Akita kwa sawa. Utakuta mama kalipa hela yake kile kaambia naaga naondoka. Amnakaa kwenye kiti kwenye maji, wewe mbele mwenzio nyuma kama mnasindikiza bahari. Ukisema umsukumize mkono asishike kiuno, mama anakuachia kama unakwenda chini bado unamdanda tena yeye mwenyewe, wewe mwenyewe unamkumbatia bila kutaka. Watu mtu kaja na mke vizuri anacheka kama anacheka, toka na maji, toka na maji, toka nyumbani. Mimi bado sijamaliza kwa wewe mpumbavu wewe, mpumbavu wewe. Baba anapita pembeni pembeni kwenye swimming mule.
Mkiwa yatoke.
Shauri yako ita upo kati. Kwani nini? Yaani kwa kweli waume zetu mpaka wanakosa amani. Mtu anabwata mwanamume povu linamtoka. Nakwambia kama utakuja tena wewe meso fulani. Wewe baba usimshike basi kama hivyo. Wewe baba usimshike kama hivyo. Nini mzee? Au huja kumogesha wewe? Mimi nataka nitoke mume wangu. Maana ongea kama kwa uchungu. Ah, hamna mzee anaogelea tu. Mnakwenda tu. Nangu mimi nimechoka tayari utoke. Mtoe bwana mtoke kana msamaha. Wewe mtihani wazee wanatoka kama povu. Juzi mtu paka babu kaingia na moka kwenye maji. Hey, babu kwa kioo kwamba kuna mkia kwenye kina kirefu, babu anaogopa. Babu kateza leo kwenye maji chubwa na miatu yake. Babu kikikikili kaokolewa na mke wote ameshikwa kawa anataka kunyonywa mdomo.
Na wewe bwana.
Hey, babu, huyo baba kiboko. Mume kashikwa shingo namna hiyo anangana na yule mzee, bibi kashikwa kwa kama anakumbatia. Babu hajaongea paka alivyomaliza kutoka sasa. Nikikanyaga meno hili labda nife. Misoksi yote inatoka maji hajakaa na kuondoka sawa. Mimi sipendi mambo kama hayo sawa.
Korea yokolewe baba.
Yani kateleza moja kwa moja na miatu kavaa swali ya mchote imeloa. Baba sio avaa kibuto kaka kina mabundu. Babu katolea swali sibeloa. Huku nyuma kaka vaa nani beba kufa chakala chakala chakala. Baba hajakaa. Tabia sijapenda kabisa hii. Au kiboko hata kwenye kucheza. Ndio unacheza na mtu wako anakuja kwa nyuma. Mtu wako kwa mbele, mtu wako anamuza nyuma. Sasa unavoka kwa nyuma huyu kwako kwa kwangu. Mara sasa imekuja na mimi wewe unakaa kwa nyuma kama mkeo vipi? Sasa unacheza na mtu wako mwenyewe mnakumbatiana, kuja mtu anaingia kati kwa ule mtu wako, yeye anakuwa nyuma yake. Baba anasogea nyuma. Sasa ni wa kwako, ni wa kwako. Mtu anaona hata haya anakushika mkono anacheza, umuza niache, nikuache nini, tulia wewe. Baba anakuja za pembeni huku. Na sasa tunako nyumbani. Unamuuliza nimemtuma nikumbatie na kaja mwenyewe. Sio staarabu kabisa huu. Mmetoka na mke wangu nyumbani mkuja na zangu. Yaani ndo alivyo. Usishangae umekaa mzee kaja mtu akubusu.
Mtu anakubusu.
Mbele ya mume wako umependeza. Mama timu timu babu ananyanyuka. Mmepangana, mmepangana walai mmempanga wewe. Mimi simjui. Yaani unajua huku Uswahilini ndio mtu akiamua kuharibia ugali wako kwa sekunde ni jambo la kawaida.